Zuchu ndo kamwacha Diamond Platnumz ni maneno ya chawa Mwijaku, ambapo influencer Mwijaku anasema kwamba Zuchu ndiye ambaye ameweza kumwacha Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba kwa sasa sio kwamba wanatania. Mwijaku anasema kwa sasa Zuchu kamwacha kweli Diamond, mimi nawasiliana naye pia, mimi nachati naye. Zuchu kamwacha kweli Diamond, ameniambia nimeamua kumove on, wache ni focus na kazi yangu, kitu ambacho ni kizuri sana kwake. Na nikamwambia wewe fungua lebo yako kabisa, kwa sasa ni mkubwa, unachelewesha hizi milioni 800 au 500 ambazo zinaingia kwake zingekuwa zinaingia moja kwa moja kwako. Mkataba wa Zuchu kuvunja Wasafi ni milioni 200, wala sio nyingi. Mwijaku anasema kwa sababu hana muda mwingi pale Wasafi. Hapo unaangalia asilimia za muda aliyokaa pale Wasafi, alafu ukipiga asilimia ni kama milioni 200. Hizi ni show mbili tu kwa Zuchu ambazo anaweza kuzifanya, alafu akaweza kuzilipa pesa hizo. Kuachana kwa Zuchu ni vile tu mtoto wa kike ni vile ambavyo anavitaka. Mtoto wa kike akiamua kuna vitu anavitaka havipati, basi anaweza kuachana na wewe. Kwa mfano, mtoto wa kike anapenda ndoa, lakini pia mtoto wa kike anapenda heshima, mtoto wa kike anapenda kujaliwa. Unamjali, unamheshimu hata ukiamua kuchiti, kwa kuwa hakuna mwanaume ambaye hachiti, lakini anaangalia unamchiti waziwazi au unajificha. Kwa mujibu wa Mwijaku anasema maana unaweza ukachiti mtu akasema ngoja nimsamehe kwa sababu umemrespect, lakini unafanya vitu ambavyo kwake havileti picha nzuri. Kwa hiyo nimeona ni good move amefanya Zuchu. Zuchu anataka maisha ya ndoa, anataka kuwa respected. Ndoa ni zaidi ya heshima kwenye maisha. Kuhusiana na Diamond kuwa ni muoaji au sio muoaji kwa Zuchu, ndipo ambapo Mwijaku anasema kwamba alishasema kwamba muda wote kwamba Diamond Platnumz sio muoaji. Mwijaku ameweza kutia maneno hayo baada ya wawili hao kuweza kutangaza kuachana, huku wengi wakidai kwamba ni pengine maneno ambayo wamekuwa wakiyatumia mara zote ambayo yamekuwa yakileta sintofahamu kutokana na wawili hao kutengeneza kwamba muda wanaachana, lakini kuna muda wanarudiana tena. Lakini kwa safari hii, kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba Zuchu hatani wameachana kweli, na Zuchu ameweza kuchati naye na kudai kwamba wameweza kuachana, sio kwamba anatania. Aliweza kuzungumza Mwijaku huku akidai kwamba kilichomfanya Zuchu aweze kuondoka basi ni ile tu vitu ambavyo havipati kutoka kwa Diamond Platnumz, huku Mwijaku akidai kwamba amemshauri aweze kufungua lebo yake kwa kuwa yeye ni mkubwa na avunje mkataba kwa kuwa mkataba wake sio mkubwa, ni milioni takriban kama 200 kutokana na asilimia, akipiga asilimia na muda ambao wameweza kukaa pale WCB Wasafi. Aliweza kuzungumza Mwijaku.